Wanashirati nashra, hawa ni malaika sasa. Wanashirati nashra. Uqsimu bil malaikati almuwakkalina bisahabi, ninawaapia malaika waliowakilishwa katika kupewa majukumu ya kuendesha mawingu. Yasuqunaha haithu sha Allah, wanayachunga na kuyaelekeza yale mawingu yalipotakiwa yaende na Allah. Kwa hiyo malaika wamepewa hiyo kazi. Nyie mnaona tu mawingu yanaenda, mkatamani yangenyesha hapa kwetu mvua yakapita. Kwa hiyo yanaenda kwa amri ya Allah, na kuna viumbe ambao hatuwaoni wana dhamana ya kufanya kazi hizo. Hayo ndo majukumu yao. Wanashirati nashra, yani wa uqsimu bil malaikati almuwakkalina bisahabi, ninawaapia malaika waliopewa dhamana, waliowakilishwa kusimamia nyendo za mawingu. Yasuqunaha haithu shaa Allah, wanayachunga yale mawingu yaelekee anakotaka Allah yaelekee. Litanshira rahmati almatari, ili mawingu yale yasambaze rehema ya Allah ya mvua. Inanyesha hapa, inanyesha kule, inanyesha kule, inanyesha kule. Wingu ni maji yamebebwa kwenye lile wingu. Kwa hiyo anapotaka Allah yamwagike yale maji, ndipo yanapomwagika. Na wanaofanya kazi ya kuyaendesha, kuyachunga chunga hayo mawingu ni malaika. Allahu fataha bihi albilad wal ibad, Allah akipeleka yale mawingu ya mvua anaimarisha kwa maji yanayopatikana kwenye mawingu yale miji, albiladi miji, wal ibad na viumbe wanaoishi kwenye hiyo miji. Wanaimarika wanyama kwa sababu malisho yanaongezeka, yanakuwa mazuri. Nyinyi mkichinja wanyama wenu wanakuwa wametononoka, na mkikamua maziwa mnapata maziwa mengi kwa sababu wanyama wameshiba. Kwa hiyo miti inastawi kwa maji. Wanyama mara nyingi kwenye miti ndo mnamo chakula chao, na nyinyi binadamu mnatumia miti na wanyama. Kwa hiyo ikija mvua wananeemeka viumbe kwa ujumla wao, kama Allah alivyosema kwenye suratu Abasa tulipita, mataan lakum wa lianamikum. Akileta mvua anaimarisha anavyoviimarisha ili iwe ni matumizi kwenu nyinyi binadamu na wanyama wenu kwa ujumla. Kwa hiyo kaapia hivyo vitu Allah, yeye ndo anayefanya. Kumbe nyinyi mnaruzukiwa, mnahudumiwa, halafu hamumjali yule anayewapa huduma, mnamdharau mdhamini wenu.